Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeamua kuwatembelea wananchi wa Kongowe kwa nia kubwa ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya rushwa. Tunaamini mambo mengi ambayo yapo katika jamii nyie mnayafahamu na mnaweza mkatusaidia pia baadaye ya kujadili katika masuala mazidi ya rushwa. Rushwa kiukweli ni kama kansa, inateketeza mambo mengi sana katika nchi, inatoa uaminifu, inasababisha vifo mahospitalini na sehemu mbalimbali za kutoa huduma. Hivyo wananchi tunawasihi na kuwaomba mjitahidi sana kushiriki pamoja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini ili kuweza kutokomeza rushwa nchini. Tunaamini kabisa tukishirikiana kwa pamoja katika zoezi hili tunaweza kuitokomeza rushwa kama sio kuimaliza kabisa. Hapa nilipo, kama nilivyosema, nipo maeneo ya Kongowe na hapa nipo katika kijiwe ambacho tunakusanyika wazee, vijana pamoja tukinywa kahawa, na leo hii hapa nataka tuongee moja mbili tatu. Naomba niwakaribishe baadhi ya watu ambao wapo hapa katika eneo hili. Habari zenu wazee wangu. Naamini ndugu zangu wana Kongowe, saa hizi tumesogea katika kijiwe hiki cha Kongowe kwa Chilwa. Tunakunywa kahawa pamoja na wadau mbalimbali hapa. Nia kubwa ni kupata mawazo yao ABC kuhusiana na masuala ya rushwa, wanaelewa nini rushwa, na mwaka huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Tunaweza tukajadili moja mbili tatu, lakini jinsi gani wanaona chombo cha TAKUKURU kinafanya kazi na wao wanaweza kuwa na shauri nini kifanyike kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Karibu, ninaongea na bwana nani hapo? Taasisi ya Kuzuia Kupambana Rushwa unaifahamu?
Ufahamu na imani tunafahamu kama kitengo cha TAKUKURU kipo, ila uelewa ndo hatuna.
Sawa. Sawa, uelewa huna, lakini tumeeleza kidogo maana TAKUKURU na vitu vingine. Rushwa unaijua?
Rushwa tunajua ndiyo ipo.
Sawa, mnaifahamu vipi wewe?
Kuifahamu kwetu, maana hapo maana tunaposema rushwa ni pale unapokwenda kununua haki yako yani.
Sawa, tumemsikia mzee wa kijiwe, mzee Chilwa hapa anasema kwamba yeye anajua kwamba rushwa ni kitendo cha kutoa ili uweze kuchukua haki yako, ili hali ile haki ulikuwa unatakiwa upate bila kutoa fedha.
Kwa mimi jinsi ninavyofahamu, rushwa ni kitendo cha kutoa au kupokea fedha au mali kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani kinyume na sheria.
Je, kuna kero yoyote ambayo umeipata huku kuhusiana na masuala ya rushwa au una ushauri wowote?
Kwa ushauri nadhani ni elimu ingetolewa zaidi, kwa sababu kuna wananchi wengi ni hawana ufahamu na swala hilo. Wanawaona tu, wanasikia kwenye vyombo vya habari, lakini hawajui wanapatikana wapi na wapata vipi. Kwa hiyo ni hilo tu, kuwajulisha wananchi kuhusu jinsi wanapopatikana, kuwasiliana nao, kama nikipatwa na changamoto hiyo nifanye nini, basi hivyo tu.
Asante. Lakini inaonekana kwamba una ufahamu mzuri sana masuala ya rushwa. Labda unaweza kutuambia kwamba taasisi kwa sasa hivi unaionaje kwa utendaji wake wa kazi?
Kwa saizi naona iko vizuri, kwa baadhi ya watendaji wetu tunaona kidogo wanaenda vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba taasisi inajitahidi kuwajulisha wananchi. Tunaona hata viongozi kidogo sasa hivi wamekuwa wanaisimamia hilo.
Asante sana bwana, nashukuru sana. Bado katika kijiwe hiki hapa Kongowe bado kuna wananchi wengi. Karibuni. Karibu mzee wangu hapa achangie kidogo. Unaje TAKUKURU kwa upande wako? Unaifahamu TAKUKURU?
TAKUKURU naifahamu kiasi fulani na nimeshawahi kufika katika ofisi zao nikiwa na tatizo la mzee wangu mmoja, alikuwa na matatizo.
Ndio.
Kwanza napenda kutoa shukrani kubwa kwenu kuweza kutembelea makazi ya Kongowe, kwani wengi wetu tumekuwa hatuelewi TAKUKURU ni nini na inafanya kazi zipi ndani ya jamii yetu inayotuzunguka.
Sawa, nakushukuru sana. Lakini unasema kwamba ulishakuja kumpeleka mzee wako TAKUKURU pale mpaka umefika TAKUKURU, ina maana ulishaambiwa ABC kwamba kuna chombo cha kuzuia na kupambana na rushwa, ndio maana ukampeleka.
Sawa sawa.
Alipata huduma vipi?
Alipata huduma baada ya kufika pale. Kwanza kitu ambacho kilionekana kwamba wakati anapatia tatizo lake aliweza kutoa rushwa, huku akiona kwamba kumbe rushwa Inaweza kuwa ni msaada kwake bila kujali kwamba kumbe ni kosa kisheria.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo sasa ikabidi wakamwelekeza kwamba kitengo hichi kimekuwa kinashughulikia sana pale unapokuwa na haki yako inapotaka kupotoshwa, basi fika hapa, elezea jinsi ilivyo. Kama inapotoshwa haki yako, basi utapewa mwongozo na kisha taratibu zitafuatwa.
Tunashukuru sana, tunakushukuru mno kwa kuwa pia wewe ni miongoni mwa watu ambao ulitembelea TAKUKURU, ulipata matunda ya TAKUKURU, ingawa unasema ushauri wako kwamba elimu iendelee kutolewa kwa wananchi ili wapate ufahamu zaidi. Tunakushukuru sana. Na washukuru wote wajumbe ambao mmechangia katika kutoa mawazo yenu katika eneo hili la kijio chetu ambapo tunaendelea kuangalia mpira na kunywa kahawa hapa. Anataka kuwafahamisha kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inapatikana katika eneo la Temeke, uwanja wa Taifa, kona ya Taifa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko pale katika kimkoa TAKUKURU tunaita ni mkoa wa Temeke, lakini kwa jiji la Dar es Salaam ofisi za TAKUKURU ziko katika kila wilaya, ambako Kinondoni, Magomeni ipo ofisi, lakini ipo Kigamboni ofisi ya TAKUKURU, vile vile TAKUKURU ipo katika eneo la Upanga Ilala kwa upande wa Ilala. Lakini pia katika upande wa Ubungo iko maeneo ya Ubungo ambayo sehemu hiyo ilikuwa inaitwa Ubungo Maji zamani, ukaenda pale utakuta ofisi za kuzuia kupambana na rushwa. Vile vile tunapatikana Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa kutoa taarifa yako, unaweza kuitoa taarifa yako kwenda kwenye namba 113, lakini vile vile unaweza ukaandika message, ukachukua simu yako, ukafungua uwanja wa message, ukaandika message yako vizuri, mwisho wako kwenda kuituma, unaituma kwenda 113, unaituma. Itafika sehemu husika, itachambuliwa shida yako vizuri, itapelekwa sehemu husika kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Cha msingi kwenu nyinyi wananchi, mnapotoa taarifa, mtoe taarifa ambazo zina uelekeo wa kumwelekeza mtu sehemu tatizo ambalo limetokea. Nikimaanisha utapoulizwa jina, taja jina lako vizuri bila kuogopa, kwa maana taarifa zako zitachukuliwa kwa siri. Ukishatoa jina lako vizuri, utaelezea unatoka eneo gani, kero yako iko eneo gani, mtaa gani, wilaya gani, mkoa gani, kisha tatizo hilo litapewa katika kituo cha karibu ili uweze kusaidiwa tatizo hilo. Tunaomba sana mjitahidi katika kutoa taarifa, kwa maana tunaamini kabisa katika kuzuia rushwa inapaswa tushirikiane wananchi na taasisi. Kwa maana taasisi wenyewe watumishi sio wengi vile na hawawezi kufika kila eneo, lakini tunaamini tukishirikiana na nyie tunaweza tukatokomeza hii rushwa. Na katika upande wa TAKUKURU tuna usemi ambao tunasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, kila mtu atimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.